Tuko na mchambuzi wa soka Nazareth Upete tupate kusikia tathmini yake kuelekea michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali leo. Simba atakuwa uwanjani dhidi ya kikosi cha Al Ahly, lakini kesho Yanga atakuwa uwanjani dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Nazareth Upete tuko hapa, tuko naye hapa, tutapata tathmini yake, yeye anaitazama vipi michezo hiyo. Kakaangu Nazareth Upete, heshima yako.
Alhamdulillah, heshima kwa.
Uzima upo?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naona tumeamka.
Tuko vizuri, tupo salama alhamdulillah. Ni siku ya kushuhudia moja kati ya mechi bora na alhamdulillah imekuwa bahati kwangu mie kuwa sehemu ya watu wanaosimulia mechi bora kabisa.
Hongera sana, atmosphere hapa Benjamin Mkapa ulipokuja unaiona vipi?
Bado ni mapema sana, nafikiri pengine tusubiri subiri, lakini kama kuna mtu yupo nyumbani anapaswa kuongezeka hapa, inawezekana mpaka kufika saa moja moja atmosphere ita change, lakini sio muda mbaya kutoka mechi ya saa 3 mpaka sasa hivi ukiona watu wanaojitokeza hivi inatia moyo.
Mechi ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu, mechi mbili hapa Tanzania, mechi kubwa kweli kweli, sio tu Tanzania bali ni barani Afrika. Simba dhidi ya Al Ahly, lakini Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Imani kubwa kwa Watanzania wengi, timu za Tanzania tayari zimeshatolewa. Wewe ni mchambuzi wa soka, unafuatilia soka kwa kina. Scenarios kama hizi zimewahi kutokea mara kadhaa. Kifootball tuseme imeisha kama ambavyo watu wanaamini?
Haijaisha kwa sababu mechi hazijachezwa na bado kuna dakika 180 za mtu kujitetea. Tuna dakika 90 za leo na kesho, alafu kuna dakika 90 za tarehe 5 na tarehe 6 pale Pretoria, lakini pia kuna dakika 90 za pale Misri Cairo, Cairo International. Nafikiri performance ya mechi hizi mbili inaweza ka decide tukaanza kujaji hivyo, lakini bado ni mapema sana. Unajua hawana tofauti kubwa sana wanaosema hivyo ni kwa sababu wanatumia reference zoeleka ya ubora ama madaraja. Kuzungumzia performance wise ndani ya kiwanja wanaweza compete, lakini ukizungumzia kwenye madaraja hapo ndio panapowapa credit zaidi Ahly na Mamelodi. Hawa ni title contenders ama ni favorite wa ubingwa kwenye michuano ya CAF Champions League hasa msimu huu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio inayofanya mechi zitajwe kama ngumu kwa upande wa wakilishi wa Tanzania, lakini pia utakumbuka Ahly hajapoteza mchezo wote wa away kwenye mechi 8 zilizopita za CAF Champions League, lakini pia Ahly kwenye hatua ya robo finali mara ya mwisho kupoteza ilikuwa ni mwaka 2019 Machi 16. Kwa hiyo hakuna Aprili 16. Kwa hiyo hakuna excuse. Swala linapofika la Ahly kuweza kupambana naye unahitaji kuwa timamu effective. Unapofika swala la kupambana na Mamelodi inaweza ikawa ni tofauti kidogo, kwa sababu Mamelodi tunayemzungumza leo ameshacheza mechi kadhaa na hajaonesha hicho kiwango bora ambacho kinazungumzwa kama cha msimu huu. Mamelodi tunayemzungumza leo anaenda kucheza kwenye hatua ya robo finali ambayo amekuwa akiishia nusu, robo finali ndio ameishia mara nyingi zaidi tangu alivyotoa kwa mara ya mwisho mwaka 2016 kwenye Champions League. Kwa hiyo tangu pale amerudia nusu finali mara mbili tu, mara moja tu. Kwa hiyo unaweza ukaona amekuwa na wakati mgumu pia.
Upete, mechi ya Simba na Al Ahly ni kama haina headlines sana ukifananisha na mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Labda ni tafsiri ya kwamba leo tunaenda kuona mechi yenye radha ya kawaida kwa sababu shauku kubwa na hamu nyingi ya watu wengi ni kushuhudia mechi ya Yanga na Mamelodi.
One of the toughest game ni hii ya Simba na Ahly. Unajua haizungumzwi hii mechi kwa sababu sio mpya. Yaani Ahly kuja Dar es Salaam, El Shahati kuwa kwenye uwanja huu, Mohamed Hani, nafikiri imezoeleka sana. Kwenye kumbukumbu zangu huyu Hossam Ghali ambaye ni mkuu wa msafara wa Ahly, hii anakuja nchini Tanzania kwa mara ya 5. Lakini Mohamed Hani kama anacheza mechi yake hii ya leo inakuwa ni mechi ya 13 dhidi ya timu za Yanga na Simba. Ni mechi yake ya 13. Kati ya hizo hii itakuwa ni mechi ya 7 kucheza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hakuna kitu kipya ambacho watu hawajakiona kwa siku nyingi, kwenye siku nyingi ambazo zimepita. Kwa hiyo ndio maana haizungumzwi, lakini within a pitch ni tough game pengine kuliko tough games ambazo zinazungumzwa, kwa sababu Ahly anakuja akiwa na records kadhaa za ubora na ana kikosi chenye ubora. Simba anakuja kwenye mchezo huu akiwa na performance ya tofauti sana pindi inapofika kwenye michuano ya kimataifa. Na ukumbuke hakupoteza robo finali yoyote katika uwanja wa Mkapa. Amesare mara moja dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe, zingine zote kashinda, ingali haikumtosha kuweza kumvusha kwenda hatua inazofuata. Kwa hiyo naamini kwamba ni tough challenge, ni tough game tofauti na watu wanavyoichukulia. Sio mechi yenye hype, lakini ni tough game kwa sababu Ufundi walimu wanakwenda kabiliana eneo la katikati.
Upete, pigo kubwa kwa Al Ahly ni kukosekana kwa baadhi ya nyota muhimu. Imam Ashour anataja kukosekana, lakini pia Aliou Dieng anatajwa pia kukosekana kwenye mchezo wa leo. Labda hii inaweza ikawa ni njia rahisi kwa Simba kuweza kupata matokeo mbele ya Al Ahly leo.
Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu umemtaja Imam Ashour ambaye ni kweli anakaa nje kwa wiki moja kabla ya kuanza tena mazoezi. Bila shaka yote Imam Ashour hata kwenye mchezo wa pili atakosekana, lakini Aliou Dieng anaweza kacheza kwa sababu yupo, amesafiri na timu, yupo. Anaweza kacheza kwa 30%, lakini mwalimu kama hataamua kumharakia anaweza kumsubirisha kwa ajili ya mechi ya Cairo, akamtumia Nabil Kuka kwenye hilo hilo eneo. Lakini unavyosema nakosekana Imam Ashour, ukumbuke kuna Majidi Afsha ambaye ndo amekuwa akipokezana naye nafasi, ama Amr El Sulia yupo timamu. Kwa hiyo si swala la kukosekana hao watu. Unapomzungumzia Amr El Sulia, unamzungumzia mshindi wa mara tatu wa Champions League, unamzungumzia mchezaji ambaye amecheza finali ya AFCON akiwa na Egypt, unamzungumzia mchezaji ambaye ana medali ya mshindi wa tatu ya Club World Cup mara tatu. Kwa hiyo hakuna excuse yoyote inapofika swala la Ahli kumkosa Imam Ashour. Nafikiri kitu ambacho watakimiss kwa Imam ni mtu wa kutembea na mpira walau mita 10 mpaka 15 pasina kupoteza, ball carrier ndio watakayo miss. Lakini ukizungumzia pengo pekee ambalo naweza nikaliona kidogo kwa Ahli leo ni labda kwenye safu ya ulinzi la Yasser Ibrahim El Hanafi ambaye anakosekana pia. Anapokosekana Yasser Ibrahim, absolute maana yake Rami Rabia atapea na Abdel Moneim. Otherwise kama Abdel Fattah atakuwa kwenye ubora wake ndo aweze kutumika, lakini sioni hicho kitu. Naona Rami Rabia pamoja na Abdel Moneim wakienda kupacha kwenye eneo la katikati.
So, kumaliza mechi ya Yanga leo, moja ya vitu vikubwa ambavyo vimeshtua watu wengi ni namna mwalimu Rulani Mokwena alikitaja kikosi cha Young Africans na wale nyota wao hatari. Sio tu kuwataja, kuelezea namna ambavyo wanacheza na uhatari wao. Labda hii tayari ni alert kwa Yanga kwamba shughuli walionayo nzito mwalimu anawajua nje ndani.
Lazima iwe hivyo, yani hakuna mwalimu ambaye anaenda kwenye michezo hii akisema sijui hiyo timu. Na wakati mwingine walimu wao na mikwara hii anatafuta tu key stars anawataja hivyo, alafu nyewe mtakavyo panic ni shauri yenu. Lakini mimi naamini tofauti kwa sababu Rulani ni mfuatilizi wa karibu sana wa mpira wa Afrika. Mechi nyingi sana utamwona uwanjani na sio tu Afrika. Sometimes anaonekana mpaka kwenye michuano ambayo hata Ahly haishiriki. So mwalimu yoyote mzuri anafanya homework yake vizuri na anawajua opponents wake. Kwa hiyo alichokifanya ametimiza tu wajibu wake. Kinachobaki kwa Young Africans ni wao pia. Siamini kama Yanga hakuna mtu anayemjua, hakuna mtu asiyemjua Teboho Mokoena ubora wake. Siamini kama kuna mtu asiyemjua Aubrey Modiba. Siamini kama kuna mtu hamjui Khuliso Mudau. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na homework yake na ameifanya kwa ubora wake na ameifanya kwa ufanisi wake. Kinachosalia ni wao kwenda uwanjani na kuweza kutekeleza kile wanachopangiwa.
Na kile ambacho amekizungumza mwalimu Gamondi leo, possibility ya kuwakosa wachezaji watano yao Hadi ya Ucho Pacome ambao ni majeraha, lakini pia Stephane Aziz na Diarra wamechelewa. Mwalimu anasema wamekuja leo, yani hapa mjini hapa wamekuja leo, mechi kesho. Upete, labda hii inaweza kuwa athiri kwa namna gani kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Nafikiri ni swala la namna gani ambavyo walikuwa wanafanya mambo yao yakawa bora ama yakawa yenye wakati mzuri, kwa sababu unapozungumzia timu kubwa, na nilishawahi kuzungumza kwamba naona Yanga Afrika wakiathirika kidogo na hii break ambayo wanakwenda, lakini bado naamini kwamba mwalimu anaweza kawa na mpango kazi mzuri. Kuna wakati ambao ni aheri ufungwe Stephane Aziz akiwa anachechemea mle ndani kuliko uchezeshe baadhi ya wachezaji wakiwa wazima. Kwa hiyo naamini mwalimu anajua nini ambacho anapaswa kufanya kwenye mchezo huo. Hii ni mechi ambayo mtu kama hujashika mguu mkononi lazima utacheza tu. Kwa hiyo nafikiri mwalimu anaweza akaamua kucheza hivyo kwa kuriski. Sioni excuse yoyote ambayo atakuwa nayo eti umwache nje Stephane Aziz Ki umpe nafasi Dennis Nkane. Si kwa kubeza uwezo wa Nkane ama mtu mwingine, lakini watu wataamini aheri ufungwe na Aziz Ki aliyechoka kuliko Dennis Nkane aliyepumzika.
Umejiandaa kutupa raza leo?
Jepesi hilo. Limeisha hilo.
Kwa raza tunapata leo.
Leo muhimu leo ni kwa upande wa radio, lakini inshallah kesho Yanga na Mamelodi kwa upande wa television. Kwa hiyo
Bwana huyu ni Upete bwana ambaye leo ataishikilia show ya leo ya Simba na Al Ahly. Bwana watu watakuwa macho kukusikiliza leo.
inshallah.
Wewe unataka utupe udambu udambu kidogo.
Tutakutana huko pamoja.
Bwana Upete, shukrani sana kakaangu.
Shukran.
Kila la heri.
Pamoja.